Kila mtu anahitaji eneo ambalo neno la Mungu litakuwa halisi kwenye maisha yake, mahali ambapo nguvu za Mungu zinadhihirika na kuleta majibu kwenye maisha ya watu, mahali ambapo utamsifu na kumwabudu Mungu huku ukiondoka ukiwa na amani na furaha moyoni mwako.
Kwa Mungu, ili aweze kuongeza chochote lazima kuwe na chochote. Maana ukiwa na kidogo una qualify kwa ajili ya multiplication.
Huduma ya Reality of Christ inayoongozwa na Mtumishi Sunbella Kyando kuanzia Januari mosi 2020 inakukaribisha katika ibada zitakazofanyika kila siku ya Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Siku ya Jumapili ni ibada ya neno la Mungu, maombi na unabii inayoanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Jumatano ni ibada ya maombi ya kufunguliwa, yani deliverance, inayoanza saa 11 jioni. Siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 jioni inakuwepo ibada ya maombezi ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa anamwombea mtu mmoja mmoja. Karibu ukutane na uhalisia wa Kristo kwa kupitia neno lake na udhihirisho wa nguvu zake. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657 173322.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa sababu uko katikati yetu na uko pamoja na sisi siku ya leo. Tunapoenda kulisikiliza neno lako, ukadhihirike na kuonekanika kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki pia, mnaweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitaendelea na somo How to Control the Invisible, kwa sababu kuna vitu pia ambavyo tunatakiwa tuanze kuvi experience. Na this Sunday tutaipa jina Sunday of Visitation. Bwana Yesu asifiwe. Tutamu-experience Mungu kwa ukubwa sana Jumapili inayokuja. Vitu vingi ambavyo nitakuwa nimeviongelea na nitakavyoviongelea Jumapili kidogo vitaonekanika kwenye uhalisia wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na siku ya leo tutasoma kuanzia kitabu cha Wafalme, Wafalme mlango wa Wafalme wa pili. Kwa kuandika, andika mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka 12. Wafalme wa pili mlango wa 6 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12. Sitasoma yote. Kulikuwa kuna ugomvi kati ya mfalme wa Israeli na mfalme wa Sham. Na kwa sababu ya huo ugomvi, mfalme wa Sham akawa amekusudia kumuua mfalme wa Israeli. Kwa kila wakati huyu mfalme wa Sham akawa anapanga mipango ya kumuua mfalme wa Israeli. Kwa hiyo yamkini anatengeneza kikundi chake na anatengeneza tukio ili mfalme wa Israeli akitokea kwenye hilo eneo aweze kuuawa. Lakini mfalme wa Shamu akawa anashangaa kila tukio linapokuwa limepangwa na kila tukio linapokuwa limeandaliwa, lile tukio halifanikiwi. Maanake kwenye lile eneo ambalo mfalme wa Israeli alitakiwa kutokea, huyo mfalme wa Israeli hatokei. Kwa hiyo mfalme wa Shamu akaanza kupandwa na hasira, na ndani yake akajua lazima kuna watu ambao ni kutoka kwenye timu yake, ambao hao watu wanavujisha siri. Kwa kila akipanga hao watu wanatoa taarifa kwa mfalme wa Israeli hatokei. Kwa sababu baada ya kulijaribu hilo tukio mara nyingi na kushindwa kufanikiwa, akaitisha kikao. Na Biblia inasema akaitisha kikao na watu wake wa ndani. Alafu akamwambia, nisikilizeni, leo mtajeni yule mtu ambaye anavujisha siri zangu. Maana kila nikipanga kumuua huyu mfalme inashindikanika. Kwa katikati yetu, hebu tujitaje ni nani ambaye anatoa hizi siri. Mtu mmoja aliyekuwa kwenye kikao, na kwangu mimi ninaamini hakuwa tu kiongozi, lazima alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kiroho. Na kwa sababu Biblia haikumtaja kama prophet, maanake huyu alikuwa ni mmoja kati ya waganga wa mfalme. Kipindi kile ilikuwa either mfalme awe na nabii au mfalme awe na mganga. Akamwambia, sikiliza mfalme, usikasirike. Kule Israeli kuna mtu mmoja ambaye ni nabii, na huyu nabii ni hatari sana. Kila tukio unalolipanga, na napenda yule mtu alivyoelezea, akasema hata yale maneno unayoyazungumza chumbani kwako juu ya mfalme wa Israeli, huyu nabii huwa anayapeleka jinsi yalivyo. Kwa ukisema tu leo tutakaa kwenye njia fulani, labda leo tutaenda kumcheki Magomeni, kwa tupige hilo tukio Magomeni, ukishasema tu hilo tukio, yule nabii anawahi, anaenda kuzungumza na mfalme. Kwa mfalme hatokei Magomeni. Kwa akamwambia, kwa hiyo usitukasirikie sisi, usitukasirikie sisi. Ili uweze kufanikiwa kumuua huyu mfalme, hakikisha kwanza unamuua nabii, kwa sababu mafanikio ya huyu mfalme yamefungwa kwenye grace alionayo huyu nabii. Kwa maana nyingine anamwambia sikiliza, ukitaka uweze kumuua mfalme, kuna spiritual principle lazima uyataki coverage yake. Lazima kwanza umvamie baba yake wa kiroho. Ukishamvamia baba yake wa kiroho akafa, huyu mfalme atakuwa hakimbii. Kwa namna yoyote ile ambayo tutapanga tutafanikiwa. Lakini as long as unapambana na mfalme, uko kwenye wrong battle. Na watu wengi hawaelewi, hapo ndipo covering inapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita zingine hautakiwi kupigana wewe, inapigana cover ulionayo. Before hawajakuvamia wewe, lazima wapambane na grace iliyokuzunguka kwanza wewe. Wakiishinda grace ndo wanakugusa wewe. It's a spiritual principle kabisa. Na katika ulimwengu wa roho nguvu za giza zinafahamu vizuri. Ndio maana unashangaa mtu kavamiwa na nguvu za giza, alafu wanasema sisi lazima tukuue. Sasa simumuue siku zote. Kuna grace ambayo imemzunguka huyo mtu, pamoja na kwamba alikosea wakamvamia, lakini hawana uwezo wa kumuua. Kwa hiyo akamwambia, sikiliza, ili uweze kufanikiwa vizuri, hebu twendeni tukapambane kwanza na huyu nabii. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu huyo nabii akauliza, huyo mfalme akauliza, akamwambia, okay, huyu nabii anapatikanika wapi? Yuko sehemu gani? Mtu mmoja akanyosha mkono akamwambia, mfalme, mimi najua. Ili tuweze kumpata huyu nabii, yuko kwenye mji unaitwa Dothan.
Kwa hiyo lazima tufanye mpango wa kwenda kumvamia, tumalize huyu nabii kwanza. Na tukishampiga nabii, mfalme hana chake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakati mwingine tukipigwa sisi watumishi, ni ngumu sana kusimama kwa ajili ya kukuombea wewe. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo atafanyaje? Akitaka kutawanya kondoo hampigi kondoo. Spiritual principle, akitaka kumpiga kondoo, akitaka kumtawanya kondoo, anampiga kwanza mchungaji. Kwa hiyo wakapata taarifa kwamba huyu nabii anakaa kwenye mji unaitwa Dothan. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndo nataka Devota waanze kusoma Wafalme wa Pili mlango wa 6, utanisomea mstari wa 14 mpaka 17.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yako apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya mfalme kupata taarifa alizokuwa anazitaka, akasema sasa chukueni jeshi alafu twendeni Dothan. Biblia inasema wakaenda na magari na farasi, wakafika wakauzunguka mji wote. Na hilo zoezi lilifanyika wakati wa usiku. Na hii ni principle pia. Mara nyingi nguvu za giza zinafanyaga kazi na zinatega mitego yake usiku. Asubuhi waga ni matokeo. Kwa hiyo wakazunguka ile nyumba yote. Walipozunguka ule mji mzima, mfanyakazi wa Elisha nabii akawa ametoka asubuhi ndani ya ile nyumba. Biblia inasema alipotoka akaona ile nyumba imezungukwa na jeshi kubwa sana. Alipoona limezungukwa na jeshi kubwa sana, kabla jeshi halijafanya chochote, kuna kitu kikatokea kwa huyu mfanyakazi. Kitu cha kwanza ambacho kilitokea, hofu ikaingia ndani yake. Woga ukaingia ndani yake. Siku zote nilipokuwaga nikisoma hapa, nilikuwa ninafikiri woga ambao umeingia ndani wa huyu mfanyakazi ni kwa sababu ya ukubwa wa lile jeshi aliloliona. Lakini nikawa najiuliza, Biblia inasema hofu sio feelings, hofu sio hisia, hofu ni roho. Hamkupewa roho ya woga, hamkupewa roho ya hofu. Kwa hiyo ukiacha presence, uwepo wa lile jeshi, maana yake kulikuwa pia kuna uwepo wa nguvu zingine za giza zisizoonekanika. Na nitaenda kuprove kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Ingawa yeye hakuziona hizo nguvu zingine za giza, ila kitu ambacho kilitokea ndani yake ghafla ikaingia hofu. Na nisikilize, shetani kabla hajakupiga ni lazima kwanza atikise imani yako, na anatikisa imani yako kwa kuruhusu roho ya hofu na woga ije ndani yako. Ndio maana utakuja kugundua mara nyingi watu wanachokiogopa ndicho kinachowapata, na mtu usichokiogopa huwa hakikutokei. It's a principle. Kwenye Ayubu alizungumzia namna hofu ambayo huwa inavuta kile kitu ambacho nakiogopa ili kiweze kuthibitika. Kwa huyu mtu au huyu mfanyakazi alipotoka, kitu cha kwanza ambacho kilimuattack kabla ya jeshi kumvamia ilikuwa ni spirit of fear. Hiyo spirit ikamvamia. Lakini utaniuliza mtumishi, mbona kwenye Biblia hawajasema kwamba hiyo spirit ilikuwepo hapo, si ndio? Maana Biblia inasema alipotoka akaona jeshi, alafu akaogopa sana. Unajua, ukiwa umelala usiku ukasikia bati, kwenye bati kuna vitu vinapita brrr, au ukamsikia nyau kaja kwenye dirisha na ile nyau. Vyote vinavyofanyika hivyo vinataka kuondoa kwanza imani yako, tukio bado halijafanyika. Kwa kama ni wachawi, wakishafanya hivyo wanakuangalia imani yake bado iko pale pale ama imeyumba. Sasa ukisikia bati linalia krrr, watu wanakimbia, alafu unaamka, hey, Baba, kwa jina la Yesu. Hauombi ila unaogopa, ila sasa unatafuta kuficha ule woga wako kwenye ujasiri. Ulikuwa kwenye chumba hichi, ukaamka kwa jina la Yesu, hamtanifanya chochote, unahama chumba, unahamia chumba kingine. Ukishaogopa au hofu ikishaingia, manake hizo spiriti sasa zinapata nafasi ya kufanya lile tukio. Kwa hiyo it was a strategic kwamba huyu mtu aogope, alafu akishaogopa aende akapeleke hiyo fear kwa Elisha, na Elisha akishaogopa ile vita wanapigwa asubuhi asubuhi. Sasa ona kilichotokea alipoenda kwa Elisha. Nataka usome mstari vizuri. Biblia inasema Elisha akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Nataka usikilize hii sentence vizuri. Elisha akasema usiogope, maanake aliona hofu tayari imeshaingia, kwa alikuwa anaondoa hofu ndani yake. Alafu akasema walio pamoja na sisi ni wengi sana kuliko walio pamoja nao. Hajasema hivi, hajasema usiogope maana walio pamoja na sisi ni wengi kuliko wao. Sio kama umeanza kunielewa. Hao nao anawazungumzia kina nani? Anazungumzia lile jeshi. Lakini anasema kwenye hili jeshi kuna watu wako pamoja nao. Wewe umeliona jeshi, lakini hili jeshi haliko peke yake. Manake pamoja na kwamba jeshi lipo limezunguka, lakini nyuma ya lile jeshi kuna jeshi jingine la kiroho, ambalo hilo jeshi la kiroho kazi yao ni kusapoti jeshi la mfalme. Kwa hiyo anamwambia nisikilize, Umeogopa jeshi dogo sana ambalo ni hilo ambalo unaliona, lakini laiti ungejua kwamba nyuma ya hili jeshi kubwa ambalo unaliona na unaliogopa kuna jeshi jingine kubwa zaidi ambalo liko pamoja nao. Na hilo jeshi kubwa zaidi ambalo liko pamoja nalo wewe hujaliona. Lakini pamoja kwamba wana jeshi hilo la kawaida na wana jeshi jingine liko nyuma yao, lakini pia sisi unavyotuona tuko wawili, lakini katika ulimwengu wa roho tuna jeshi pia kubwa kuliko la kwao. Nataka uone namna ambavyo invisible inafanya kazi. Huyu kijakazi alivyotoka, akilini mwake alikuwa anajua kuna picha tatu. Alikuwa anajua kuna jeshi la wale askari, alikuwa anajua kuna yeye na Elisha, alafu kama watapata msaada labda kuna jeshi la mfalme wa Israeli. Kwa hata hapa kati anamwambia walio pamoja na sisi ni wengi, lugha hiyo yeye hakuweza kuelewa. Kwa hiyo ukiangalia hii vita haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya nini? Ya kiroho. Manake kwenye ulimwengu wa roho pande zote mbili zilikuwepo, upande wa malaika na upande wa nguvu za giza, vyote vilikuwepo kwenye sehemu moja. Lakini mfanyakazi alipokuja akaona lile jeshi ambalo ni physical. Na ndio maana kama ingetokea wakapewa silaha, kitu cha kwanza ambacho angekifanya yule mfanyakazi ni kulipiga lile jeshi linaloonekanika. Ndio maana ni lazima ifike sehemu uanze kujifunza nyuma ya jeshi linalopambana na wewe physically. Watu wanaosimama kinyume na wewe physically, watu ambao wamesema kwamba hautafanikiwa, nyuma yao kuna jeshi gani? Kwa hiyo hili jeshi ambalo halionekaniki lilianza kupigana vita kabla ile jeshi linaloonekanika. Na kitu cha kwanza ambacho hilo jeshi lisiloonekanika lilichofanya, liliamua kurelease fear, liliamua kuachia hofu. Kwa napenda alipofika kwa Elisha, Elisha hakupokea kwa mshtuko. I can imagine ungekuwa ni mfanyakazi wako wewe, afata picha aliyekuwa anapewa taarifa angekuwa labda Mnyakyusa. Tufire jamani. Kwa sababu taarifa inapelekwa kwa lengo la kusupply na kuongeza ile fear itoke kwa yule mfanyakazi ingie na kwa nabii, kwa Elisha. Elisha akamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kwa hiyo vita iliyopo sio kati ya sisi na wao. Vita iliyopo ni kati ya walio pamoja na sisi na walio pamoja nao. That's a battle. Vita iliyopo ni kati ya walio pamoja na sisi na walio pamoja nao. Hao ndo watakaopigana vita, lakini sio sisi. Kwa hiyo wewe usiogope. Ndio maana waga nasema kuna vitu na kuna baadhi ya maombi, once ukikua kiroho hautahangaika kupambana na mchawi aliyoko mtaani kwako. Hautahangaika kupambana na wachawi walioko kwenye mji wako, kwa sababu hao kuna watu ambao wako tayari kwa ajili ya kuwashughulikia. Sasa ona kinachoendelea. Biblia inasema mstari wa 17, nisomee Devota.
Mstari wa 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona maombi ya Elisha, anasema akamwomba Mungu amfungue yule macho yule mtumishi apate kuona. Hajaomba Mungu, tunaomba ulinzi wako uwepo mahali hapa. Kwa shida ya mfanyakazi ilikuwa ni swala la kuona visivyoonekanika. Kwa ili aweze kurudisha imani ya yule mfanyakazi wake, ilibidi ahakikishe yule mfanyakazi wake anaona kisichoonekanika. Maana hawezi kuwa convinced kwa namna yoyote kwa maneno. Maana kilichosababisha hofu ni kwa sababu ya alichokiona. Kwa ili imani yake irudi, inabidi aone tena. Na Elisha akajua haiwezekaniki kwa namna hii. Huyu naweza nikaongea naye mpaka jioni. Ngoja nifanye kitu. Mungu, ninaomba ufungue macho yake apate kuona. Manake ninachokiona mimi Elisha ni tofauti na anachokiona yeye. Wakati mwingine umeshindwa vita kupigana au umepigana umequit katikati, ni kwa sababu haujaona vilivyo upande wako na nguvu walivyo navyo. Sasa kuna kitu kizuri sana hapa. Baada ya Elisha kuomba haya maombi, kuna namna nilikuwa nina expect Mungu atajibu, na nikashangaa nilivyokuwa na expect ni tofauti na Mungu alivyomjibu huyu mtu. Ikaniletea maswali mengi. Nisomee mstari unaofuata Devota. Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia,
No, nisomee wa 17 kwanza. Wa 17.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya kuomba kuna kitu kikatokea. Mungu kamwambia mfungue macho. Na baada ya huyu mtumishi kufunguliwa macho, Biblia inasema akaona jeshi la malaika likiwa na magari ya moto, na hilo jeshi lote limemzunguka Elisha. Naomba kukuuliza swali. Kwa nini lilikuwa halijawazunguka wote? Unajisikiaje unapokuwa umeona jeshi liko kwa ajili ya kuwapiga, alafu anakuambia usiogope, usiogope, vitu kawaida. Mungu, hebu fungue macho aone. Alafu macho yako yakifunguka, badala uone jeshi limewazunguka nyinyi, unaona jeshi limemzunguka nani? Sasa vipi kuhusu mimi? Biblia inasema jeshi likawa jeshi lote la malaika limemzunguka Elisha. Na Biblia haijakosea.
Elisha ndio alikuwa amezungukwa, sio yule mfanyakazi. Lakini kitu cha pili ambacho ni cha ajabu sana, Elisha alimwambia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Alipofunguliwa macho hakuona walio upande wao, si ndio? Manake pia kuna level ya kuona. Anavyoona baba sivyo anavyoona mtoto. Haijalishi mtoto utakuwa unaona vipi, lakini baba kuna namna ataona zaidi ya unavyoona wewe. Pamoja na kwamba alifunguliwa macho yake, ni kweli macho yalifunguka, lakini alichoambulia kuona, aliona tu jeshi la malaika. Mbona hakuona lile jeshi jingine? I'm telling you, huyu jamaa angefunguliwa macho akaliona lile jeshi jingine, wangemkamatia Kigamboni. Kwa sababu kwa lile jeshi la kawaida alikuwa na hofu, kakimbia ndani kujielezea. Kwa Elisha alipomcheki hivi akasema, kalevo chake cha imani huyu ni kadogo, ngoja kwanza nikaboost. Mungu naomba umfungue macho. Mungu akasema, maombi yako Elisha nimeyasikia, lakini bado kwa levo yake kuna vitu anaweza kuona na vitu hawezi kuona. Kuna vitu hawezi kuhandle. Namjua huyu anapenda prophetic, lakini namjua ni mbea. Ni kweli anafunga na kuomba, lakini ni mbea. Hawezi kuona mume wa mtu anachiti akamwombea, hawezi. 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 Atamtafuta tu yule mtu afu atamwambia, we hata tunajua wanaume siku hizi. Ninaweza nikaongea kuhusiana na mume wako, lakini sijisikii. Sijisikii. It's about maturity. Mbona ukiona tu ndoto moja, akitokea malaika ndoto moja, tunajua na unatupa ushuhuda hapa mbele. We know everything about you. Mungu akamwangalia yule jamaa akasema, huyu ngoja aone tu malaika. Lakini hata malaika kwa huyu ninavyomjua, nikimuonyesha malaika umemzunguka yeye, anaweza kaenda akafungua kanisa. Submission haitakuwepo huyu kwa Elisha. Nataka nikufundishe spiritual principle. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkawa mnaona wote, lakini mnaona tofauti. Kwa Mungu akamfungua macho alafu akamdiscipline kwamba pamoja na kwamba unaona na umeona, unafikiri umeona kama Elisha, lakini pamoja na kuona kwako huko, kuona kwako kutakufanya umtegemee Elisha zaidi. Maana kuanzia leo unajua kabisa salama yangu iko kwa Elisha. Kuna wakati mwingine nasoma neno ninacheka sana. Ni maombi mazuri sana ya macho kufunguka, lakini ni maombi ambayo yanamweka pagumu zaidi. Okay, ngoja nikuulize swali. Baada ya maombi haya hofu ilipungua, iliongezeka? Unajua, nikawa najaribu kufikiria kama kwenye ulimwengu wa roho kaona malaika wamemzunguka Elisha, kitu kimoja kitakuwa kilikuja kwake, nakuwa karibu na Elisha. Nikiwa karibu naye maanake na mimi nimezungukwa. Nikitoka mbali naye, nimetoka kwenye ule wigo wa ulinzi, kwa hiyo nitakuwa attacked. Kwa hiyo ili niwe salama, ngoja niwe karibu na Elisha. Kwa Elisha akijifanya ananena kwa lugha raba shaka, jamaa yuko hapo. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. The same angel ambao walimfunika Elisha ndio hao hao ambao ilikuwa wanamkava na yeye. The same grace inayokuwa kwa baba ndio grace hiyo hiyo ambao waga inamkava na mwana. Ndio maana sio lazima encounter aliyoipata baba aipate mtoto. No, sio lazima. Sasa kuna kitu Kingine ambacho nataka tukiangalie, kwa sababu nataka leo tujifunze how to control. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi la malaika likawa limejaa kwenye ule mlima, wamemzunguka Elisha, lakini pembeni pia kuna jeshi la mfalme ambalo linataka kumuua Elisha lipo. Lakini pia katika ulimwengu wa roho kuna jeshi la pepo wachafu pia lipo. Ona kitu ambacho kinatokea. Pamoja na kwamba kuna jeshi la malaika, lakini wale malaika walibakia wamesimama. Malaika walikuwa hawafanyi chochote. Walihakikisha wanakuwepo kwenye eneo la tukio. They are ready na silaha zao zote, na wameshamzunguka Elisha, lakini they are quiet. Usipojua kufanya kazi na malaika, unaweza ukawa na malaika na ukapata changamoto. Malaika wanasubiri oda. Ni lazima ujue kutamka kitu ambacho unataka wafanye. Ndio maana unaweza ukafa sehemu kwenye uwepo wa Mungu na ukafa. Kama unafikiri na kudanganya, kamuulize Peter. Peter almanusura afe mbele ya Yesu. Kakanyaga maji kaenda kazama chubwi, na Yesu yuko pale mbele. Alafu ukiangalia Yesu hakusema chochote. Yesu amekaa na mwanga. Jamaa anazama. Yesu yupo mbele, Peter anazama, Yesu yuko kimya. Peter akaona isiwe shida, akapiga yowe. Nakufa. Sauti ya Peter ndo ikamfanya Yesu amnyanyue juu. What if Peter angekaa kimya? Kuna wale watu ambao wanajionaga ni wastaarabu kuliko Roho Mtakatifu. Anapitia changamoto hapo, lakini Mungu anajua. Haiwezekani Mungu haoni hili. Haiwezekani. Najua wale malaika wanaweka vituo kwa watakatifu wapo, it's true. Wanaona. Lakini unaweza ukafa. Let me show you something. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kitu. Invisible yoyote, especially ya upande wa Mungu, inafanya kazi. Malaika wanafanya kazi pindi wanapoamriwa, wanapopewa order ya nini wanachotakiwa kufanya. Kwa mfano, kama ambavyo uko comfortable hivyo na umetulia hivyo, haimaanishi hawapo. Wapo, ila wanasubiri order. Nini ambacho wanatakiwa kufanya ili waingie kazini. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukawa kwenye changamoto, they are there, lakini wanasubiri nini ambacho wanatakiwa kufanya. Ngoja nikuonyeshe kitu kilichotokea kwa Stefano. Nisome kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 54 mpaka wa 59.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja.
Endelea.
Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano.
Naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Nilikuwa nasoma hapa nikasikitika sana. Stefano alikuwa mhubiri mzuri wa neno la Mungu, lakini alikuwa mnyenyekevu sana kupita maelezo. Alizidisha unyenyekevu. Biblia inasema akawa anahubiri. Akati anahubiri akaona watu wanamkazia. Biblia inasema wanasugua meno. Unahubiri unakuta watu wanasugua meno. Unahubiri watu wanasugua meno, wamekunja ndita. Alipozidi kuhubiri wakaanza kumkasirikia, wakaanza kumrushia mawe. Walipokuwa wanamrushia mawe, Biblia inasema akaangalia juu. Alipoangalia juu akaona utukufu wa Mungu kwenye mawingu. Manake kuna presence ya nani? Ya Mungu. Lakini akazidi kuangalia, Biblia inasema akamwona Yesu amesimama kwenye mkono wa kuume. Biblia inasema Yesu ameketishwa mahali pa juu sana. Lakini Stefano akiwa anapokea kichapo, alipoangalia akamwona Yesu amesimama anamwangalia. Maana nini? Maana Stefano, sikuelewi. Unakufa. Maana Biblia inasema Yesu ameketi, lakini by that time Yesu alikuwa anashangaa kitu ambacho Stefano anafanya. Yesu ikabidi asimame amwangalie Stefano. Stefano anapigwa tu. Anapigwa tu. Anasema wasamehe hawajui walitendalo. Alafu mwishoni alipomaliza akasema hivi, tazama naona mbingu zimefunguka, namuona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, wakati Yesu waga anaketi. Wakapiga kelele aliposema hivyo, akapandisha tena hasira. Biblia inasema, sijui alikuwa anahubiri mara sijui. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe. Stefano akaomba akisema, imagine, Yesu pokea roho yangu. Yesu akaipokea roho yake. Unaweza ukafa mbele ya uwepo wa Mungu kama haujajua how to control. It doesn't matter kuna uwepo kiasi gani. Wakati mwingine huo uwepo unasubiri oda yako. Nini unasema juu ya hicho kitu kiingie kazini? Hata kama kuna jeshi la malaika limezunguka, lakini lile jeshi la malaika litasubiri kusikia unaamuru kitu gani kifanyike. Na ukijua vizuri how to deal na hawa malaika, I'm telling you, you will enjoy this life. Kwa sababu utakuwa una make order na hizo order zitakuwa zinatokea. Sasa wale malaika pamoja na kwamba walikuwepo pale kwenye jeshi, walikuwa wamekaa kimya. Nafahamu wale wanajeshi waliotumwa na mfalme walikuwa hawaoni malaika. Kwa ilikuwa ni swala la muda tu, baada ya muda kidogo wanawavamia. Malaika wako, jeshi lipo, nguvu za giza zipo. Kuna kitu ambacho nakipenda. Pamoja na Elisha alijua kwamba lile jeshi nyuma yake kuna nguvu zingine za giza. Wako walio upande na yule wa upande wa yule adui. Lakini Elisha hakudili na wale walioko kwenye ule upande wa yule adui. Si kila vita ya nguvu za giza ni vita yako. Kuna vita ambazo zipo lakini hazikuhusu wewe. Hakikisha unapigana vita yenye manufaa yako wewe. Hakikisha unapigana vita ambayo ina msaada wa kwako wewe. Daudi Alipoenda akamwona Goliati amesimama ametishia jeshi zima. Alipofika pale akauliza, atafanyiwa nini atakayempiga huyu mtu? Sasa hatujui kabila la Daudi lilikuwa ni nini. Yaani alitaka kuuliza kuna maslahi gani nyuma ya Goliati kuuawa. Wakamwambia huyu atapewa sehemu ya mali za mfalme, lakini sio tu sehemu ya mali za mfalme, ataoa binti wa mfalme. He, zali la mentali. Daudi akawa tayari kupigana vita, lakini aliona nini? Maslahi. Wewe umekaa hapa Dar es Salaam, umeongea na mjomba wako sijui huko Shinyanga, anakueleza mtaani kwao kuna mchawi anaitwa Farida. Unaambia na shida, nitamshughulikia. Una kwako mengi sana ambayo bado hujayashughulikia, yako pending. Popote natuma moto, popote ulipo Farida, hungua, hungua, pigika, kufa. Farida anaona kuna vita inakuja, kuna moto. Sasa huu moto umetoka wapi? Ah, jamani, mnamjua huyu? Tunaishi naye huyu? Tumemkosea nini huyu? Ah, lakini kwa sababu kaanza, twendeni tukapambane. Vita ya babu yako mzimu hujaimaliza. Vita yako ya kazi bado hujaimaliza. Elisha alipoona zile spirit akajua hizi spirit mimi wala siwezi kuhangaika nazo kwa sababu mimi sihitaji kupigana nazo hizi. Hizi nimeshazishinda hata kabla sijapigana nazo. Biblia inasema akamsihi Mungu, akafanya maombi, malaika wako akamwambia Mungu, ninaomba hawa wanajeshi wote wapigwe upofu. Alivyosema tu hivyo, malaika wakaachia walipokuwa wamekaa, wakaingia wakapiga jeshi zima upofu uliokuja. Baada ya jeshi zima kupigwa upofu, Elisha akawasogelea akawaambia, jamani, njia mliokuwa mmekujia sio hii, mnayemtafuta hayuko hapa, ngoja niwapeleke. Si hawamuoni? Wakasema asante mkuu kwa msaada wako. Sasa kwa sababu alikuwa kipofu, nikajua kabisa hakuambia nifate. Manake yamkini kuna mmoja akamshika mwenzake mkono. Kwa hiyo yule Elisha amekaa mbele, alafu yule mfanyakazi sasa. Unaweza ukaelewa hamu aliyokuwa nayo na furaha aliyokuwa nayo. Kamshika mtu wa kwanza mkono, wengine wote wameshikana mikono, wanapelekwa wanamfuata Elisha. Elisha kawachukua, kawapeleka mpaka kwa mfalme. Nisomee kuanzia mstari wa 18 kwenda chini hapo.
Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria.
Mstari wa 21.
Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "Ee baba yangu, niwapige?"
Mfalme alipoona lile jeshi limekuja, limeingia Samaria, limeshaingia kwenye mikono yake, yaani mfalme akasahau kabisa mamlaka alionayo. Akamfuata Elisha akamwambia, e baba yangu wa kiroho, e baba yangu, niwapige, niwapige. Yaani washaingia kwenye 18 zangu, maana wamenitafuta siku nyingi hawa, na leo wote wamekuja hapa, niwapige, niwapige. Ehe, soma mstari unaofuata.
Mstari wa 22. Akamjibu, usiwapige.
Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao.
Ay, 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 ay. Akamwambia, sikiliza, hawa watu washakuwa mateka. Unajua kuna adhabu moja unaweza ukawapa watu. Chukua pilau, weka kachumbari, chukua Coca-Cola, alafu wape amri wale. Let them eat. Alafu kisha wakisha kula, waambie wakatoe habari kwa bwana wao. Hebu jiulize, wangemezea kwenye shingo ipi? Wakati mwingine sio kumuua adui, wakati mwingine mpe fedha adui yako. Yule aliyekwambia wewe utakuwa maskini, Mungu akufanikisha siku moja mkopeshe. Kuna adhabu zingine ni ngumu kuliko unavyozifikiria. Waliosema hawaolei, wape kadi ya mwaliko na sio ya mchango. Na unamwambia kwenye harusi yangu wewe ndio utafungua kwa sala. Ah, naipenda Biblia. Neno la Mungu ni tamu sana. Biblia inasema akawawekea na chakula msosi, waache wale. Sasa mimi nikiwa nasoma Biblia nilikuwa najitahidi kuangalia nafasi ya yule msaidizi wa Elisha. Anambia Bwana, nitajitolea kuwanawisha mikono wote. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna kitu cha kujifunza hapa. Haya yote asingetokea kama asingeomba au asingetoa oda ya kitu anachotaka kifanyike juu ya lile jeshi. Nisikilize, kuwachukua na kuwapeleka kwa mfalme haikuwa mpango wa Mungu. Malaika walikuwepo pale wanasikiliza kile atakachokisema. Sikiliza, huyu ni Elisha. Angekuwa Elia wasingechukua hatua mbili. Angesema nataka moto wageuze wote kuwa mishikaki, na wote wangekuwa mishikaki ya nundu. Lakini Elisha alikuwa tofauti sana. Alikuwa very humble na anafanya vitu vyake kwa kutumia upeo mkubwa sana. Akasema kuna adhabu kubwa tutawapa, ngoja tuwachukue tuwapeleke kwa mfalme, wale wanywe, alafu waende kumsimulia mfalme wao. Hebu jiulize, baada ya kula na kunywa, walipofika kwa mfalme walikuwa wanaongeaje? Na ninapenda sana hii. Kuna watu ambao wameshafikiria kwamba you'll never make it in life. Na kuna watu wameshajihakikishia hivyo. Kuna watu wengine wakija kukusalimia nyumbani, sio wanakuja kukusalimia kwa sababu wamekumisi. Wanataka kuja kukuona namna unavyotaabika. Hawa watu kuna namna ya kuwajibu. Nakwambia siku anayokuja hata kakope mchele kwa mangi. Waache wapeleke huo ujumbe vizuri wanapoupeleka. Manake wanakuja ili waone angamizo lako. Waache wakawe sehemu ya ushuhuda wako. That's why order kwenye maombi is very important. When you pray, declare what you want. Sio unaomba tu. Unajua kuna mtu unaomba hata kwenye kuandika essay form 3 tulijifunza. Kuna intro, kuna main body, kuna conclusion. Wewe una shida gani? Introduction kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unamaliza, malaika wanasema ametuambia nini? Unasema hajatuambia kesho chochote, twende zetu. Unabaki unatupa shida kwenye ibada. Learn to make an order. Unavyoomba sema, sema, tamka.
Kwa sababu unachokitamka ndicho utakachokipima kwamba maombi yako yamejibiwa au hayajajibiwa. Hauwezi kuingiza invisible upande wa Mungu kazini bila kutoa order. You have to create an order. Lazima useme kwamba mimi Mungu nimedharaulika, ila kabla sijafa walionidharau wakaone utukufu wako kwenye maisha yangu. It has to reach that level. Kwamba Mungu ameshanisema sana, nimeshadharaulika sana, lakini kabla 2000 na ile 20 na ngapi, 21, Kabla 2021 kufika, I want them to see. Let them see with their naked eyes. And then unaanza kufanya vitu vyako, unafanya vitu vyako. I'm telling you, when the time arrives, wataona kwa macho yao. Lakini usiwe kama Stefano. Watu wanasugua meno, unaangalia. Watu wanashika mawe, unaangalia. Yesu anasimama kwenye kiti. Vipi wewe? Wanapiga mawe, yuko chini. Hata kusema Mungu uponyaji kwenye mwili wangu, bado nataka kufanya kazi yangu. Kitu anachosema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Simama hapo ulipo. Haleluya. Geukie mwenzako mwambie neno la Mungu ni tamu sana. Jumapili ijayo tutakuwa tuna very powerful prayer kwa habari ya hawa waliokuwa wamezunguka kwenye ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni Sunday ya visitation. Tuta make our order vile vitu ambavyo tunavitaka mbele za Mungu. As long as wapo kwa ajili yetu, tutakapotamka tu it will come to pass. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tutakuwa tuna maombi mazuri sana. Nitafundisha kidogo afu tutakuwa tuna maombi mazuri sana kwenye hiyo eneo. Jipange. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiwekee kwamba Mungu, nilikuwa napiga my introduction tu. Leo nataka Mungu nifike mpaka kwenye conclusion huko. Kuna haya maeneo nataka kuconclude sasa. As long as uwepo wako upo, ninajua Mungu utaenda kuthibitika.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Jina lako lihimidiwe. Pokea heshima na utukufu Bwana wetu. Amen.
Kila mtu anahitaji eneo ambalo neno la Mungu litakuwa halisi kwenye maisha yake, mahali ambapo nguvu za Mungu zinadhihirika na kuleta majibu kwenye maisha ya watu, mahali ambapo utamsifu na kumwabudu Mungu huku ukiondoka ukiwa na amani na furaha moyoni mwako.
Kwa Mungu, ili aweze kuongeza chochote lazima kuwe na chochote. Maana ukiwa na kidogo una qualify kwa ajili ya multiplication.
Huduma ya Reality of Christ inayoongozwa na Mtumishi Sunbella Kyando kuanzia Januari mosi 2020 inakukaribisha katika ibada zitakazofanyika kila siku ya Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Siku ya Jumapili ni ibada ya neno la Mungu, maombi na unabii inayoanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Jumatano ni ibada ya maombi ya kufunguliwa, yani deliverance, inayoanza saa 11 jioni. Siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 jioni inakuwepo ibada ya maombezi ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa anamwombea mtu mmoja mmoja. Karibu ukutane na uhalisia wa Kristo kwa kupitia neno lake na udhihirisho wa nguvu zake. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657 173322.